Kama unavyoona hapa ndiko ambapo walikuwa wanalaza wanafunzi, lakini wanafunzi wameshaondolewa, kwa hiyo hakuna kulaza tena wanafunzi na tumepiga marufuku.
Siku moja baada ya kituo hiki kuripoti taarifa ya wanafunzi wa kike na kiume kulala bweni moja katika shule ya msingi Samena iliyoko Nduruma mkoani Arusha, mdhibiti ubora mkuu kwa shule za msingi kanda ya kaskazini akiongozana na viongozi mbalimbali kutoka idara ya elimu wanawasili katika shule hiyo mapema asubuhi na kulifunga bweni hilo ambalo wanaliita ni bweni bubu kwa kuwa halitambuliki.
Lakini nilipoona ile taarifa jana ndio nilistushwa, na leo tulikuwa hapa toka asubuhi, wanafunzi wameshaondolewa wote, hawapo, kwa kutekeleza kwamba shule, kwa sababu ilisajiliwa kama shule ya kutwa, mwenye shule alitakiwa atekeleze masharti hayo kwamba shule yake ni ya kutwa, asingelaza wanafunzi bila ruhusa.
Sasa tulipoona ile taarifa jana katika taarifa ya habari tulishtuka sana, ikabidi leo asubuhi ndio hii tumewahi hapa kuangalia ni namna gani wanafunzi wamelazwa bweni wakati shule haijasajiliwa kama shule ya bweni.
Afisa elimu msingi halmashauri ya wilaya ya Arusha Hussein Mgewa akasikitishwa na kitendo cha mmiliki wa shule hiyo kuanzisha bweni ambalo halijasajiliwa na kuwataka wamiliki wa shule kuacha mara moja tabia ya uanzishwaji wa mabweni yasiyozingatia taratibu katika shule za kutwa.
Shule kulaza wanafunzi lazima ipewe kibali na kamishna kwamba shule hii imesajiliwa kama shule ya bweni, lakini kama shule haijasajiliwa kama shule ya bweni hairuhusiwi kabisa kulaza wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wameshaondoka na hatua zimeshachukuliwa.
Baadhi ya wazazi wa wanafunzi wanaosoma shuleni hapo nao hawakuwa nyuma kufika shuleni mapema asubuhi, huku uongozi wa shule ukikiri kutokea kwa changamoto hiyo.
Nilipata habari jana katika taarifa habari, nilicheki kwenye TV ya saa 2, nilishtuka sana kuona habari kwamba kuna watoto wanalala chini katika shule hii ya Samena. Lakini ni kweli hilo jambo lilinistua kidogo, ikabidi leo asubuhi nifike hapa.
Afisa elimu alivyozungumza na udhibiti bora, nami nimepokea maagizo yote ya kutekeleza, kwani kulingana na sheria sina kibali ya kulaza katika bweni hiyo, na ninakiri kwamba jambo hili sitaendelea nalo mpaka nitakapopata kibali.
Mzazi kutofuatilia maendeleo ya mtoto anapokwenda katika shule za kulala ni moja ya athari zinazoweza kusababisha madhara kwa mtoto. Nikiripoti kutoka wilayani Arumeru mkoani Arusha, mimi ni Theodora Mrema wa Star TV.